Huku nyumbani tumeacha nini? Kwa mambo yanakuja haya mawili.
Mawili.
Kwanza kabisa kinachotokea, kwa sababu tayari zile social responsibilities hazina wa kuzitazama, tunalea kizazi kibovu.
Absolutely. Yeah.
Leo hii baba ameenda kazini kutafuta hela na mama naye ameenda kazini kutafuta hela, sawa, lakini hizo hela hivi ni kweli mnapata hela au ni busy for nothing?
Mm. Mm.
Kwa sababu kama kweli mnaenda wawili kufanya jukumu la mtu mmoja, ina maana yule mtu ambaye mke wake anabaki nyumbani inabidi nyewe mumshinde hela, sababu nyewe mmeenda hao.
Wawili.
Ila kama nyie mmeenda mke na mme, halafu nyumbani kwenu hata baiskeli hamna, jirani yenu yeye anaenda mke wake anabaki nyumbani na ana gari, nyie mmezingua.
Alafu bado mnashindwa.
Kinachotokea ni kwamba nyie mmekwenda kazini wote wawili, huku nyuma mtoto mnamwacha na nani?
Hapo sasa.
Wewe una masters degree sawa, mmeo ana PhD sawa, mtoto wenu analelewa na mtu wa darasa saba katoka Iringa.
Shame.
Kwa hiyo analelewa miezi 6 mwaka wa mwanzo na analelewa na mhehe. Kwa hiyo anakuwa mhehe yule mtoto wenu.
Of course.
Yule mhehe hakai sana, ataondoka, ataitwa kwao naye na shughuli zake. Unachukua muha wa kwao na Dr. Mwaka, anakaa naye mwaka mmoja na nusu, analea mwanao. Mwanao alikuwa mhehe, anakuwa muha sasa.
Yani mtu anachanganya.
Baada ya yule muha ataondoka, unachukua mpogoro, mwanao anakuwa mpogoro.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo unalea mtoto chotara wa makabila. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kumbuka nyie ni Wakristo labda wa Lutheri.
What they yeah.
Umechukua mpogoro Muislamu, mwanao huko anakuwa Muislamu kwanza, sababu si anaona watoto wanajifunza kwa kuona zaidi ya kusikia.
Absolutely. Sababu ni foundation.
Ataona mambo yote ya Kiislamu. Akitoka yule Muislamu anakuja Mkatoliki, ataona Kikatoliki. Anatoka Mkatoliki anakuja mwenye mdomo sana, mwanao anakuwa na mdomo sana. Anatoka mwenye mdomo anakuja mchoyo, mwanao anakuwa chotara wa dini, alafu chotara wa tabia.
Wa tabia. Oh my God, oh my God, oh my God.
Sasa huyu mtoto unategemea awe nani kama sio bomu?
Na bomu mmelitengeneza wenyewe wewe na mume wako.
Eti unategemea mtoto awe nani kama sio bomu?
Ni bomu kubwa.
Lakini wakati huo huo yule mtoto anaona kabisa kwamba mama huwa ni asili yake kuiangalia jamii. Ndio maana nasema hivi, mama majukumu yake ni social responsibilities. Akirudi pale nyumbani, baba ana shilingi milioni 1, mama ana shilingi 100,000, watoto na njaa, mama kwa huruma yake ataitoa ile ile 100,000 yake.
True.
Hiyo ndo nature ya mwanamke ilivyo. Kwa hiyo mtoto anajifunza kwamba kumbe mama ndio provider.
E, naona mama anatoa.
Sasa na yeye akikua kama ni wa kike ataenda kuyafanya hayo, na kama ni wa kiume ataenda kusubiri afanyiwe hayo.
Ataenda kufanya.
Ndio swali ulilouliza kwamba vijana wa leo wanakuwa katika zama ambazo wanaona mama wakiprovide nyumbani, kwa hiyo na yeye anategemea akioa mwanamke aprovide.
Oh my God, umeona? Yeah. Aprovidiwe.
Na leo hii tuna kizazi cha vijana ambao wanaitwa Ben 10, wanataka mashuga mami.
Of course.
Usilaumu, umejenga mwenyewe. Baba katoka, mama katoka.